Na hii ndio tunaonyesha kwa wasanii wengi wanaiga, wanaimba lakini ni machawa wa wasanii wenzao. Mmoja yani msanii yupo kwenye category moja, nimefanya naye collab, huyu nikaonekana anajipromote mimi kwenye ushindani ataninyima collab. Ndio wengi, idadi kubwa.
Okay. Uja kuingia kwenye hali yako kwenye msanii bora wa kiume 2024. Humo tuna Ali Kiba, tumeona kuna Mario.
Malizia hapo hapo, hautaki kuendelea.
Okay, kuna maanisha nini? Sijakuelewa.
Yaani una haja ya kutumia nguvu sana
Nani nani nani?
Ni Diamond au?
nikaharibu mshipa wako na energy yako, chakula chako chakula. Msanii bora kiume, the door is open, dunia inajua, ulimwengu unafahamu King Kiba aliimba kwenye nyimbo, aliimba kwenye uzinduzi wa kwenye show ya Jay Melody.
Sio Diamond tena.
Alifanya kosa la mkoa Jay Melody kumruhusu Ali Kiba kuimba live. Kila mtu aliona.
Ikitokea leo Ali Kiba akakosa tuzo inakuwaje?
Nafikiri ndio itakuwa mwisho wa tuzo.
Au unamaanisha nini?
Yaani sasa utakuwa hawajatenda haki. Mashabiki watakuwa hawajatenda haki. Itakuwa sasa wewe mwenye muziki wake unamnyima mtuzo, utakwenda kwaje?
Kuna kura lakini kuna watu wanapiga kura.
Kura, ndio maana nikasema, ndio maana tukiwa tutende haki. Kwenye kura tutende haki. Unamnyimaje Ali Kiba tuzo?
Lakini pia Diamond ana deserve, amefanya vitu vingi sana
Acha kelele. Kwa nyimbo gani? Kwa kuimba vipi?
Komasa imeenda viral
Ameimbaje? Nitajie lyrics moja kwa sababu unajua zaidi ya nenda nyimbo imba. Sio kidogo chikichi chikichi. She, hizi ni tuzo. Hatuangalii mabiti. Ndio maana kuna maproducer wanashindana. Ukiniambia Stukizi ameshinda best producer, I agree. Nyimbo zote za Mwambino ni Stukizi ndio ameplay part yake.
Okay.
Pale unatia mimi Stukizi akinitengenezea beat azomtengenezea Mwambino, mimi natoboa na nakuwa msanii mkubwa.
Na pia
Kivipi yani?
So, hauandiki unafanya acha sana sasa kwa wazi hilo.
Kwa maana Diamond anabeba na beat ama
Mwambino anabebwa na beat. Umwambia mwache Stukizi, twende Mburahati tukachukua maproducer wadogo. Moko ni pale, mbona mpi Moko kazi? Moko anataka uimbe koli kauke.
Kwenye uandishi, kwenye uandishi.
Anamkwepa Moko. Moko anamkopa hata kuandika ajui. Moko kamuomba njoo tufanye kazi mara tatu bure, kamkimbia. Anataka producer play party kwake iwe kama anachemenya chi.
Sasa uone kama hapo nambeza pia Istukizi ambaye pia naika.
Wapi? Stukizi anajua maana ana play part yake. Sio anambeza na msifu. Maana anambeba msanii, anaonekana msanii mkubwa kumbe kwa sababu ni Stukizi. One of the best producer ever.
Okay.
Stukizi anakuja kuchukua tuzo yake usiku wa leo.
pia kwenye album bora tumeona kwenye msuguano Barnaba pamoja na Mario tuliona mwaka jana. Unahisi mwaka huu nani ana deserve kuchukua?
Achana takataka bwana, sisi tunasikia vitu vya msingi, kuna tuletea vitu vya msingi. Mention watu wa maana.
Ni kitu gani ambacho kimekuvutia kwenye tuzo hizi?
Kwanza namna tulivyokuwa tunapiga kula. Ukipiga kula urudie. Mimi nina email 6. Na email 6. Na ya iCloud, na Gmail, na Yahoo, na nyingine sizitaji siri yangu. Kila ukienda inakurecognize. Huyu ni Mwemba Burton Mwemba aka Mwijaku alishapiga kula. Umeona?
Hivi katika sita hizo unampigia mmoja au tofauti tofauti?
Haupige. Hauwezi, unapiga kula moja.
Moja. Kwa hiyo hizo sita wewe ulimpigia nani?
Hey, yani nawapongeza. Nisikize, ndio maana nakwambia naipongeza TMA kwa sababu umeweka mfumo huwezi kupiga kula nyingi. Mimi na email 6 lakini nimeshindwa kupiga, nimepiga kula hii.
Kukosekana kwa tuzo kwa muda mrefu na kurudi kwa tuzo sasa hivi, ni kitu gani kinakwenda kuongezeka kwenye muziki?
Tunakwenda kuongeza ushindani, tunakwenda kurudisha heshima ya waandishi wa mziki. Manake kuna nyimbo bora, nyimbo bora unajua vigezo unavyozingatia. Mlimsikia siku ile nani yule binti alikuwa meneja wa Ommy Dimpoz anaitwa nani?
7.
Seven. Alizungumza, tunaposema wimbo bora hatuzingatii tu wimbo melody. Umeongea nini? Umeandika nini? Melody ikoje? Maudhui yako yakoje? Video yako ikoje? Wanaangalia vitu vingi. Kwa hiyo tunaenda kurudisha heshima ya waandishi wa mziki. Moja kati ya kitu ambacho kimeturudisha nyuma, sasa hivi nyimbo unazikuta nyimbo kali, lakini yuko mwandishi nyuma atambuliki. Lakini utasikia bwana, nyimbo hii mwandishi wake ni fulani. Hilo la kwanza, lakini la pili tunakwenda kurudisha ushindani wa kweli
Nimekusikia ukisema kwamba kama King Kiba atakosa tuzo zitakuwa zijatenda haki.
kabisa.
Kwa nini wasanii wengine kama watakuwa wamekosa tuzo waseme kwamba hakuna haki?
Sasa wanaimba ndugu yangu, wanaimba. Sasa wewe nimekupa mfano, kuna sehemu Ali Kiba aliimba live. Ulisikia kilichotokea? Maana ngoja kiona sawa. Ali Kiba aliimba live, uliona kilichotokea?
Na nilikusikia ukisema kwamba kuna baadhi ya wanamuziki ni machawa wanamuziki. Wewe mbona mtangazaji ni chawa wa watangazaji wengine?
Ndio. Wa muziki, wanamuziki. Hapana, mimi ni chawa wa wanamuziki matajiri. Mimi ni chawa mtangazaji gani? Toa mfano hapa. Nani mtangazaji gani anaweza kunipa hela? Mimi ndo nalipwa ghali. Signing fees milioni 20. Kuna mtangazaji amewahi kusign fees milioni 20. Toka tumepata uhuru. Muogope Mungu mtangazaji. Unatoka chani gani? Global. Muogope Mungu. Toka Tanzania imepata uhuru. Mtangazaji gani signing fees milioni 20? Sema kweli wako. Mulikeni, sema kweli wako.
Usinimulike.
Sema kweli wako. Nani mtangazaji ambao signing fees?
Hawapo, labda wengine hataki kutaja.
Hakuna bwana.
Salim Kikeke.
Sasa mbona umeongeza sifuri nyingi?
Kikeke.
She, nimepewa na niliposti. Niliposti 20 million.
Okay.
Hiyo ni signing fees, sio mshahara. Mshahara wapo wanalipwa hela nyingi, lakini signing fees, mimi ni kama mchezaji, mimi nitakuwa chawa wachezaji wa mtangazaji gani? Mimi ni nguli. Mimi nishavuka huko.
Okay. Okay, sawa.
Chukua hiyo kutoka kwangu.
Career ya Baba Levo tunaijua ni alianza kama msanii na baadaye akaja kuwa mtangazaji na anapigia kelele kwa baadhi ya wasanii. Unahisi Baba Levo anafeli wapi kwenye muziki mpaka hivyo?
Kishapotea. Kishapotea, kishapotea.
Amepotea kwenye
Kashapotea kote.
Kwenye muziki au?
She, mimi nikupunguza umepotea. Nyinyi hapa najua mmelipwa, mnataka arudi.
Okay.
Labda nyinyi mnataka arudi, lakini nishapoteza.
Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba Baba Levo wewe ndio umempunguza?
Sasa unauliza taarabu Pemba. Na kwenda China namwacha. Nimeenda Marekani.
Marekani amemwacha.
Sasa nimwacha bora sasa anapuyanga sasa.
Na yeye amekuacha lakini uko Marekani.
She, nimekaa Marekani Roma hawezi kupokea watu wasiokuwa na akili.
Roma kwa nini hajampokea lakini Roma?
Roma anapokea watu wenye akili, ni msomi yule. Roma anapokea wenye akili.
Lakini wanasema Roma amekataa interview.
Sio amekataa interaction, unaona naye vipi, utaongea naye nini? Yaani wewe utaongea nini? Utaadi kitu gani kwenye kichwa cha Roma?
Kwa nini unahisi Roma amekataa kuonekana?
Ana akili, anataka watu wenye akili. Roma, angalia vitu anavyoandika Twitter, ni reasonable beyond